Kupitia huyu atatoa shuhuda za uponyaji na wengi watapona. Kupitia huyu haya niliyomtendea atasimulia kizazi hiki. Kupitia huyu miujiza niliyomtendea atafanya kazi ya Mungu, tena atatoa hata na mali zake. Kuna wakati mlikuwa sambamba na Yesu, unamtolea, unafanya kazi ya Mungu, lakini anaangalia na wewe unataka kuondoka kwenye utoaji, unataka kuondoka kwenye kuimba, unataka kuondoka kwenye kumtumikia Mungu, unataka kuondoka katika maeneo mengi tu juu ya maisha, unataka kuondoka kwenye ibada kwa sababu ya kombe la dunia limefika, basi mimi ni kwenye mipira tu. Yesu anapokutazama, yani unataka kuondoka ule moyo wa ibada, unataka kuondoka kwa ajili ya mipira, kwa ajili ya mipira, hata maombi uende, hata kwenye vipindi uende, kwenye uimbaji uende, unataka kuondoka. Ana maumivu ya kukimbiwa na watu. Mungu atusaidie sana. Mtu aliyejaa masikitiko ni Yesu, aliyejaa huzuni ni Yesu. Alijitwika huzuni zetu, alijitwika masikitiko yetu, magonjwa yetu alibeba. Kama ni mateso, amepata mateso mengi, amejiwezea kukupata wewe, kwamba leo utasimama sasa, utafanya injili ya Yesu iwake moto katika mji huu, utasababisha watu wamjue Mungu, kazi ya Mungu isonge mbele, utasababisha mbingu ijae mwisho wa siku zote, mambo yote utasababisha mbingu ijae. Sasa idadi makao, anasema nyumbani kwa baba yako makao ni mengi, si ndio? Anasema hivi makao ni mengi, nami nimeenda kuangalia mahali ili nilipo mimi nami niwepo. Hiyo ndio shauku ya Yesu, alipo yeye na wewe uwepo. Sasa anapoona unaondoka kwenye kusudi fulani la Mungu, anaumia, anasema nitakaa na nani? Makao yale ni mengi. Kwa nini huyu anafanya hivi? Anaenda kinyume na njia za wokovu. Sasa atakaa nani makao yale? Anasikia maumivu. Ndio maana anauliza swali hili, ninyi nani wataka kuondoka? Bwana Yesu apewe sifa. Mlielewa swali hili? Mlielewa vizuri swali hili? Nilipomwambia Mungu nikahubiri nini? Akaniambia tu ya mstari huu tu, je, ninyi nani wataka kuondoka? Nikasema Roho Mtakatifu. Sasa nikahubiri mstari huu, nitahubiri kitu gani? Roho Mtakatifu ananiambia sema nilichokuambia sio cha kwako. Siongezi mstari wowote. Ni mstari huu Bwana alinipa. Ninyi nani wataka kuondoka? Ndio ninapoletea mchana huu leo swali analokuuliza Yesu. Mimi ameniuliza sana usiku. Nimetafakari juu ya maisha yangu, maeneo gani nimeondoka, maeneo gani Yesu alisikia maumivu juu ya maisha yangu. Nimeona lazima nipige hatua niweze kumwona Mungu katika maisha yangu, nikisimama kwenye kusudi lile, kusudi nilisimamia hilo alilonikusudia Bwana. Nikasema Bwana, na mimi nitapeleka ujumbe huu kama ulivyonituma. Je, ninyi nani wataka kuondoka? Yako maeneo Yesu anaona unataka unaondoka, unataka kuondoka kwenye kusudi, unataka kuondoka kwenye kile alichokuitia. Anaona kuna alama, viashiria vya kumletea maumivu vinaonekana ndani yako. Hata uambiwe namna gani, bado hutaki kufanya unachoambiwa, iwe kwenye chama chako, iwe kwenye madhabahu, bado kuna moyo wa kutofanya kile unachoambiwa. Hata ubembelezwe namna gani, bado kuna ushupavu wa kwamba hata kama umesema kwenye mazoezi, ukienda ukichelewa unatoa faini, hapo tena mbali mimi hata kama kwenye vijana waende mimi siendi, mimi na mipango yangu. Yesu moyo wake anasikia ishara zile, wale 70 waliomtesa, wale 70 waliomtesa, bado moyo wake unaumia kwamba hatatokea mwingine, hatatokea mwingine, nitaenda kukaa na nani kwenye makao yao? Vitu gani vikubwa kuliko yale makao? Akitazama Yesu anasema, mbona vyote hivi wataviacha? Kwa nini wasihangaike na makao yale? Kwa nini wasisimame na mimi? Husikia maumivu ndani mwake, ana swali analotegemea jibu kutoka kwa kila mmoja. Petro alijibu Yesu majibu ya faraja. Unajua moyo wa Yesu kama ulikuwa unapumua kwa pressure, Petro alishusha ile pressure ya Yesu. Yesu apewe sifa. Akamwambia Bwana, twende kwa nani? Yesu akasema, ananiuliza tena kwa huruma, twende kwa nani? Wewe una maneno yenye uzima wa milele. Akawachanganya na wenzake, nasi tumejua tena tumesadiki ya kwamba wewe ni mtakatifu wa Mungu. Unajua hata ile ya Petro kuongea, kama kuna mwingine alikuwa na mashaka mashaka, hakuweza kuchomoka, maana kuna mwanaume mmoja ambaye analeta faraja mbele ya Yesu, akasimama akasema maneno pale ya faraja mbele ya Yesu. Bwana anatamani awaone watu kama hao mchana huu.
Wanaweza kumwambia Yesu maneno ya faraja. Yuko mahali hapa, anataka kusikia kwa kinywa chako. Maeneo yale ambayo uliondoka, ulikuwa unawaza kuondoka, anataka kusikie, unamwambia kwamba Yesu, siondoki. Kama kuna watu walikuacha ni wao, mimi sitakuacha, mimi nitakutumikia, mimi nitafanya, nitakwenda Bwana, nitakutumikia, nitakuabudu, nitafanya yote. Anatamani asikie maneno hayo mchana wa leo. Anapouliza swali, anakuuliza wewe, sio mimi. Anasema, je, wewe unataka kuondoka? Unataka kuondoka? Sio kuondoka kuja kanisani. Mtu anaweza kaja kwenye jengo hili akasali, lakini kumbe ndani ameondoka, hayupo na Yesu. Adamu alikuwa kule kule kwenye bustani, lakini alipotea mule mule kwenye bustani. Mtu anaweza akapotelea humu humu kanisani, akiwa amepotea, akawa tena hasikii, yaani hata kushika ufagio kufagia, ndani mwake hawezi kusikia, lakini mwanzo alikuwa ni mtumishi, ni chombo kizuri. Bwana anaona ameondoka, anasikia maumivu. Kuna kuondoka kwenye huduma, kuondoka kwenye utumishi, kuondoka kwenye maisha na ratiba zako za kiroho wewe na Mungu. Kuna hiyo hali ya maeneo gani umeondoka? Bwana yeye anaona na wewe unajua, lakini mchana wa leo Mungu anasubiri aone, je, kuna jibu utatokea kama jibu la Petro? Hebu simama pale. Je, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Anaumia, vijana wameondoka kwake, mabinti wameondoka kwake, wababa wameondoka kwake, watumishi wazuri wameacha utumishi, wameondoka kwake. Vipawa vile vyote alikuwa anajivunia vitafanya kazi, vimeondoka. Mtu anaweza akasema kuna vipawa vimeondoka, sipendi viondoke, lazima na mimi nisimame kwenye nafasi yangu, sitaki kuondoka kwenye nafasi yangu. Yuko Yesu mchana wa leo, anatamani asikie sauti za watu wake, sauti ambazo ziko tayari kumwambia Yesu kwamba siondoki kwenye kusudi, hata kama nilikuwa na dalili za kuondoka, lakini sema maneno mazuri, mwambie huyu Yesu. Funika macho yako ukiwa unatafakari, unatafakari juu ya maisha, juu ya wokovu, gharama aliyetumia Yesu kufanya uwe mzuri. Sijui kama unajijua kama ni mzuri, hivyo uzuri.